Niko hapa na kijana wangu moja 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 mbili, ndo tunajiachia hapa, ndo kama vile tunaenda kusummit hivyo. Hapa ndo tunaenda kusummit mitaa yetu.
Chuga ni mbaya. Wanasema Arusha eti kwamba tunaishi kwa shida, kati yenyewe Arusha huku tunaishi kwa raha mbaya, maji ni kama yote. Lakini nenda mikoa mingine yote ukiachana na Sekei, yani Sekei maji imejaa, maji ni mingi Sekei, kwa hiyo sisi hatuishi kwa shida bana. Maji tunao wa kutosha. Wanaoteseka ni watu ambao hawana maji. Na kwa cheki mambaji wako kwa pale chini tayari wameshatangulia. Angalia green ni kama lote. Town Riverside.
Wewe mwenyewe umeshaanza kuelewa?
Kamanda utatuelewa tu wenyewe.
Tambulisha bahari.
Kamanda utatuelewa, tunakaribia kufika sasa kwenye magreen. Yaani ukiangalia ni mboga tu. Saladi, mboga mfanano na nyama. Mboga inaoteshwa kwenye maji.
Yes bwana, hapa ndipo tumefika. Unaambiwa mboga inaoteshwa kwenye maji. Hii ni Arusha jamani, kama nilivyowaambia lazima tuzisake kila zilipo. Hii sehemu kama unavyoona inavyovutia, inavyong'aa, imetapakaa ukijani. Ni sehemu ambayo
Jomba.
Yes, mtazamaji, kama unavyoona hapa Hapa tuko zetu kwenye mto ambao tunaambiwa mimea, tunaambiwa mboga za majani adimu kweli kweli.
Ndio saladi.
Yani mboga imeoteshwa kwenye maji, maji yanapita na mboga iko humo. Unaambiwa ni mboga ambayo inaitwa salad, inaitwa salad.
Saladi.
Ladha yake ni ladha aina gani?
Ladha ya maini jomba.
Ladha ya maini.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba ukiwa unaila ina ladha kama maini.
Yaani ukiwa unakula Yaani umesikia?
hata ukiinusa jomba.
Kwanza haichagui chakula, unakula na chakula yote, makandri, ugali, ndizi, Unaweza nyoka na cheo kafanya ni kitafunio.
chakula chochote.
Ukachanganya na dagaa.
Ni aina yake kwa maana ukishatoa hapo toni kwenye maji huwezi nanoa dagaa.
Jomba, hebu onja, onja, onja moja. Onja hiyo.
Ile hivi hivi.
Ile hivyo hivyo.
Sasa hivi muda umeenda na wewe mjomba saa 6.
Hii maji ndio watu wanaokunywa
asubuhi.
Maji yenyewe sisi tunakula.
Hii maji ndio maji ya Dawasco jomba. Ndio maji Dawasco aliyoteka hii maji.
Ewa.
Kweli.
Umesikia? Sasa jomba unasema nini? Mkoja anasema nini?
Ngoja kwanza. Sema ni tamu kweli kweli.
Anasema chakula mjomba. Anasema nini?
Jomba, hiyo mboga, hii mboga.
Huyu jamaa anataka adatishwa.
Hamna dunia nzima.
Asha bangi digo sana bangi. Digo
Wewe Sunji, amesha changanya na dagaa.
Iko mto nzima ni mboga imejaa Riverside mpaka Otafosi.
Jomba njoo msimame huko.
Si ndio?
Tukanyage hapa. Tukanyage majini tu hatuna dhambi. Mtazamaji, hapa ni Arusha, ukisikia hii town ndio hii hapa. Kwanza cheki maji yalivyo ya baridi, palivyo patamu. Na hii ni Sekei, gang ya wanangu sana kabisa Wanyamwezi. Tuko nao. Ya, inaitwa Sekei Hood. Sekei Hood. Yaani kama ulikuwa ushaingia California, ndio nilikuwa nataka niseme.
Karibu na kwa Mobi
California huko sehemu kama za gang kama zile zilikuwa Migos wale, maeneo ya Miami huko.
Kama
Sekei gang, Sekei Hood ndio sehemu tupo. Hii ni mboga ambayo inaoteshwa hapo kwenye majani, amini kwenye maji. Mboga ambayo inaoteshwa kwenye maji na ni mboga ya majani ambayo unaambiwa ina ladha kama ya maini. Yaani ukipikiwa ukiwa unaila ina ladha kama ya maini. Ladha hii mboga ni ina ladha ya design gani?
Nyama.
Kwa kweli hii na thubutu kusema haina ladha ya nyama wala haina ladha ya kuku, ina ladha ya maini.
Ndio.
Maini ya farasi. Tamu kama maini ya ng'ombe. Hata maini ya ng'ombe sio tamu kama hii. Hii ni zaidi ya maini. Na hii haipikwi sana.
Fupi laini.
Inapashwa.
Umegeuza umeshaikua. Na unaweza ukala ukajing'ata kwa mboga mara 10 10.
Hii unachanganya na kitu yote hata dagaa.
Unachanganya na
hata ukiweka kidole huko ukakorogea unakula.
Na ndizi, unakula na wali, unakula na pilau, unakula na makande, unakula na chapati. Kwa kweli nahisi kila ukikutana hata na mama, mama anaweza kukukimbia hapo ndani.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mboga ina nguvu sana na virutubisho vingi sana.
Kwa maana hiyo inaongeza nguvu za kiume.
Inaongeza nguvu za kiume sana.
Okay. Sawa, nataka nifahamu kitu kingine kutoka kwenye hii mboga. Hii mboga umesema ina ladha design yake peke yake. Labda pengine kwa watu ambao wanataka kwenda kupanda mikoa mingine na wapi na wapi, mnafanya labda delivery, labda mtu akitaka kwenda kupanda sehemu au mshapiga uchunguzi mkagundua haipandwi sehemu yoyote, ni Arusha tu ndio inaweza
Ya Arusha tu.
Sawa, kwa kweli mboga kama mboga inapandika popote, lakini sehemu yenye maji na sehemu yenye mchanga ndio mboga inaota. Haitaki kitu inaitwa matope na haitaki kitu inaitwa maji madogo, itakuwa ni hasara. Na mtu kutoka mbali kuja kama atataka kutaka mbegu ni labda atoke kufanya revenge, kutafuta mtu labda ulize anatafuta mbegu fulani, mbegu fulani, shamba gani, nani anaweza kawa nao.
Na lazima mkagulie shamba na yote.
Kama ninayo analetwa na
lazima atafika kwako.
Na lazima ukamkagulie shamba.
Kwa hiyo watu wengine wanayo pia mashamba kama haya
wako, na sio wengi na sio wenye mashamba makubwa kama mimi.
Na ukuti inaefya hivi.
Mboga imefunga hivi.
Wewe ndio top.
Mimi ndio top na mimi ndio kanal kwa hii mto mzima.
Sawa. Huu mto unaitwaje kwanza?
Unaitwa Mto Temi. Mto Temi.
Sawa. Huu Mto Temi nimeona wewe ndio unafanya pia ulinzi. Nimeona umekaa muda mwingi unalinda. Kitu gani ambacho hasa unakilinda kwenye hii mboga?
Kwa kweli waizi ni wengi. Waizi ni wengi wa kudokoadokoa mboga kwa sababu hizi mboga ni za hela. Watu wakiona mboga umeenda mjini kidogo wanakuja wanakatia kwenye mifuko wanapeleka kufungia miche mitatu minne hivi unawapa 2000 3000. Kwa hiyo kwa kweli lazima kama sina kwa sababu
Tunataka kula ugali kweli au ni
ugali kati
kujenga nyumba hii mboga. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unalinda.
Ndio maana nalinda kwa sababu
Gari kubwa ya Arusha.
Leta mbu banki ya mbona mnichomeshi banki?
Unasemaje wewe?
Wanyama ambao wanaharibu
Tumesha ganja.
ambao wanaharibu sana.
Ushachoma bwana wewe, ungetuachia
Au yenyewe haiharibiwi na kitu chochote ambacho kinaingia.
Kwa kweli mboga ni mboga moja nzuri kwa sababu hakuna mdudu anayeingia, hakuna mnyama yote anaokula zaidi ya binadamu kama binadamu tu
Bangi nyingine zi hapo unaendelea
anatupa kama sisi tunataka kuchuma sasa hivi hapo.
Anayefahamu. Ndivyo tu.
Sawa, nataka nifahamu. Labda kuna kwa sababu jinsi palivyo pamekaa ni majani majani na nyoka wanapenda sana sehemu za majani. Hizo harakati wewe ukutana nazo sana kwenye majani au kwenye hizi mboga hizi.
Unaweka kwenye saladi unapika.
Kwa kweli nyoka hawezi kukaa kwenye sehemu baridi. Nyoka anapenda kukaa sehemu ya jua. Na anapenda kukaa sehemu ya jua. Nyoka hawezi kukaa juu ya mboga wala hawezi kuingia kwenye mboga.
Sisi hata kamera kidogo angalia hata mazingira huko nini.
Ni vitu adimu hiyo kabisa.
Sawa, mmoja ashuhudia tuambie kweli ni kweli hii mboga ni tamu kama unavyosema au tunaipamba kwa sababu ni shamba lako.
Si mtu uko live. Iko limba.
Ngoja tumchukue shuhuda moja. Shari, njoo bwana tuongee na wewe tusikilize ni kweli anasema, njoo hapa bwana. Njoo hapa tuongee. Asije kwa tupanga jomba, usiogope
Bagi mnapeana yenyewe.
Ah, basi sawa. Njoo basi hapa tuambie hii mboga ni tamu kama anavyosema hao wanatupanga.
Pia hata Selemani.
Baba, kusema kweli mpenzi wa Mungu. Hii mboga kwa kweli ni tamu sana.
Selemani utovuta.
Ladha yake tofauti na mboga
Chakula. Bagi mmeacha kwenye jua. Selema kasogeza mzima mabaki kwanza kwenye jua uje uchome bangi.
Kuna muda nimesikia kwamba ina ladha ya maini na ladha nini, haya yasemao ni ya kweli.
Kilima ndo ametoka kuamka eti alafu unampa bangi. Yaani ametoka kuamka.
Kuamka.
Sasa kwa maana alipokuwa anakuja pale ulikuwa unamuona ametoka kuamka, kwani sio mimi nikamwambia njoo ndio kwa kazini. Anazunguka. Ule mpaka kale ugali ndio atafuta bangi. Mimi sinakwambia.
Nyingine ya ng'ombe hivi. Lakini na ladha
Kwanzia asubuhi tuko kazini, kwanza kabisa tuko kazini.
Mmesema
Tumeshaongea hapa.
Watu wengi wanakuja kuitafuna bila kuipika.
Ni uhakika.
Wao wanatafuna bila kuipika.
Anaweza kala unakula tu.
Mpe kisheri bana.
Na unapata nguvu.
Sawa. Kwa kumalizia kabisa, unadhani ni kitu gani kiongezwe? Labda kuna kitu ambacho kimepungukiwa kiongezwe, labda pengine serikali ichangie kuendelea kuboresha hii mboga na kuikuza, au tayari
Kuitera maana ndio naona kama mimi. Leo sio kalala bwana. Wewe kumara uja kuna hapo kwako. Yaani ndakuta ile ndio.
Tusaidie kutuletea wateja kutoka mbali. Au mboga zetu tupate kusafirisha iende Nairobi, iende mikoani kwa sababu ni mboga moja adimu. Kwao ni
Hivi kea anakuja na dai.
Kuna wazungu wengi.
Wazungu wanakuja kwa
Nadhani wazungu ni wengi, lakini nadhani bado hawajaelewa kama kuna hizi mboga. Kwa hiyo ndio bado tunafanya uchunguzi kwamba tutengelee makubwa tuweze kuwasupply.
Na muiombe serikali izuie tatizo la kukata miti ovyo inamomonyoa.
Tufanye, nataka unielekeze uchume hapa Twende unaelekeza namna ambavyo tunapanda.
Ile pale inachumwa.
Tupande hapa pale kidogo.
Ngoja ile pale
Jomba, ile pale inachumwa.
Chimba kidogo tukapande.
Sasa sawa, msafiri seti basi, wakati natoa hii mbegu
ya mbegu.
Mhm.
ninavyomuonesha huyu mjomba jinsi ninavyotoa
Yeah, huyo anajua.
Sawa sawa.
ninavyomotesha. Nataka
Au
Sawa sawa.
uniambie ili
nichukue lens kubwa?
Sawa, ah, hapo hapo.
ninavyoinama, ninavyoitoa,
Nichukue lens kubwa.
Hii hapa hapa.
ninavyompandia ili aweze kuona.
Utakuwa muonyeshe.
Haya, hapa sasa tunaanza kuchuma sasa.
Wewe zoom, peleka kamera hadi pale.
Sasa naomba nikueleweshe kitu kimoja.
Selema unaelekeza nini? Unajua nini?
Unataka tuchume au unataka nikutolee mbegu nikupandie
Kamera mpumbavu
Nataka unitolee mbegu alafu twende unisaidie kupanda yeye.
mbegu? Nipande mbegu. Sawa, tuondoke sio?
Yeah.
Haya, unakuja hivi bwana.
Tunaanza kuchuma kwanza.
Kwa hapo hapo karibu tu.
Sasa kamera inabidi shuke.
Kamera lazima ishuke, ni kameraman wa gani?
Msafiri niangalie vizuri. Niende msafiri chini.
Hapo hapo.
Ya, mtazamaji, hapa sasa tunakwenda kuchuma mbegu kama nilivyokuambia mbegu inavyochuma.
Naenda chini. Naenda. Mbegu inatumwa hivi.
Inachumwa kama hivi.
Sawa?
Kama unavyoona hivi ndivyo ambavyo
Unasogea.
Hapo.
mbegu inachumwa.
Sogea kule.
Ya, twende.
Hapo.
Unasogea hapa.
Unakuja hapa.
Unafanya hivi.
Kama unavyoona hapo mtazamaji.
Tayari imeshaoteshwa.
Hapo tayari.
Tayari imeshaoteshwa.
Unaweka jabali juu tu basi.
Kuweka jabali tu juu.
Tayari imeisha mkuu.
Tayari.
Unachukua?
Sasa hili jabali uliloliweka, maji hayawezi kulipeleka manake.
Haisogezi sehemu popote. Na baada ya wiki moja unakuta mboga imeshashika chini,
Lakini
Imetoa mizizi huku chini.
imetoa mizizi.
Inashika chini.
Mizizi inasambaa.
Alafu inatanuka.
kwa hiyo sasa ukiweka jabali kubwa napo aligandamiza.
Hapo jabali, mawe ni mawe, inategemeana na miche jinsi ilivyo, kwa sababu naweza nikachukua tena mbegu nyingine nikakuonyesha sambo yake jinsi ya
Weka ile itakao tani 2 hapo.
Shuka bonyeza chini.
kupanda.
Ya, twende unionyeshe.
Sawa, nakuja sasa hapa. Hapa mbegu ni nyingi.
Mtazamaji, hapo unapoona ni mbegu nyingi hapa.
Sawa, nainama hapa. Sawa, eh? Mbegu inatolewa hivi.
Watu ni maiti tayari.
Umeona mbegu inavyotolewa? Mbegu inatolewa hivi.
Tolewa na mzizi manake. Hiyo, hiyo.
Sawa? Mimi ninavyokutolea hivi, nataka nikuonyeshe mbegu jinsi unavyoenda kusambaza.
Hiyo.
Tuko shambani. Sawa eh? Haya, shamba lako ndio hili.
Ngoja usikaze mkono, legeza mkono.
Hiyo.
Umeshatengeneza shamba lako, sawa? Ili uweze kufanikiwa kupata mbegu mingi, usitoe mingi. Unatoa hivi.
Hiyo.
Sawa, ukishatoa hivi, hii unakuja unaweka pembeni, sawa?
Hiyo, hiyo.
Unakuja hivi, unachukua mawe unaweka.
Ndio.
Biashara yake imeisha.
Hapo tayari.
Tayari mbegu imeisha.
Chuma inakuwa na inatapaka inaenda hivi.
Na inatapaka na inajaa kama ilivyojaa hivi.
Mbona sasa ni nyepesi? Watu wanashindwa nini?
Ni nyepesi mkuu, lakini haina, mimi nathubutu kusema haina uwepesi kwa sababu ukigeuka hapa mimi nyuma yangu nimesogeza mawe mengi sana.
Kuandaa shamba mpaka mbegu.
Aha, kumbe
Na nimeitisha rato reki maji niweze kulazia kama hivi. Kwa sababu angalia chanzo cha maji kilivyopita, mboga iko juu, maji yako juu, mboga iko chini, ili aweze kushukia.
hiyo ya kweli.
Bila kufanya hivyo utakuta hakuna ulichoambulia.
Kabisa kabisa.
Sawa.
Bwana, kwa hiyo baada ya hapa inakuwa tayari imestawi.
Imestawi baada ya wiki tatu, baada ya mwezi kabisa, mwezi na wiki moja, unavuna kama hivi unavyovuna.
Ndio. Na mboga rasmi umetuambia inaitwaje?
Pandisha juu mtu aonekane kichwa kabisa.
Nilikuwa nishasahau jina lake kabisa ile mboga.
Mboga kama hii mboga inaitwa saladi.
Saladi.
Ndio.
Asante sana bwana, tunakushukuru.
Asante sana.
Bwana, ni kutoka kwenye shamba la brother ambaye yeye ametuonyesha la mboga ambayo pengine ni ya maajabu kutoka hapa Tanzania, inapatikana jijini Arusha, ambapo tumeona katika shamba moja mto ambao unaitwa, ngoja tuambie kwanza mto unaitwaje?
Nachoka ni?
Huu mto unaitwa Mto Temi.
Mto Temi, ambapo inapatikana mboga ya saladi. Ni mboga ambayo ni mboga ya majani yenye ladha ya maini, wanakwambia maini ya ng'ombe ndiyo ladha yake ya hii mboga.
Tushushe.
Ni tamu kweli kweli, umeambiwa, na upandaji wake ndo kama huu, ni kuchukua tu na kuweka jabari ama jiwe, lakini baadaye ya muda wiki 3 unakula mboga yako. Ni moja kati ya kitu ambacho Bwigane TV tumekitembelea kutoka hapa jijini Arusha baada ya kuja na Wasafi Festival ya 2023, lakini tukasema sio mbaya tuzunguke mtaani kuzungumza na kuangalia pia vile vitu ambavyo pengine pale ulipo havipatikani. Tuambie mkoa gani ulipo na kitu gani cha ajabu ulichonacho tofauti na hiki ambacho tumekiona hapa jijini Arusha ili tuweze kufika. Lakini appreciation kwa Arusha, of course ni sehemu nzuri, mimi na enjoy. Kwanza kuna baridi tamu, maji masafi, yani maji kama yao ambao unaweza ukanywa,
Mulika saa kule baridi
Shuka chini wewe.
wao wanafulia.
maji.
Of course ni sehemu nzuri, nimeenjoy sana kutoka hapa. Naitwa Tony Alex wa Bwigane TV na hii ni full documentary ya mboga hii ambayo ni ya saladi. Kama ulikuwa ushawahi kuisikia, basi huenda umeongezea, lakini kama hujawahi kuisikia, umeambiwa ina ladha ya maini ya ng'ombe.
Maini ya farasi.
Kwa hiyo upandaji wake ndio kama huu.
Ya farasi.
Bye bye. See you next time kwa taarifa zingine za hapo baadaye.
Farasi hujai.